Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mimi maalim na swali langu moja kuhusu swala baba yetu Adam na Hawa. Inasemekana sisi adhabu hizi zinazopata kifo na mambo mengine kwa sababu ya makosa waliofanya hao Adam na Hawa. Sasa sijui hii ni mantiki ya Mwenyezi Mungu au ni alivyokuwa amependa iwe hivyo, au kuna kitu kingine kimefichika hapa ndani yake mpaka sisi tukawa tunapata adhabu. Lakini wengine wanasema adhabu ni kwa sababu ya wale ndio walisababishia sisi tupate adhabu. Sasa ndio iko hivyo au haiko hivyo? Assalamu alaikum.
Alipomuumba mwanadamu alimpa ilmu na mtihani, kwa maana ya kwamba ile elimu iliyokuwa nayo iwe kama ni msaada wa kufaulu ule nini mtihani. Sasa ukifaulu mtihani kama huo ndio unakuwa katika hali ya kheri, na ukifeli mtihani kama huo ndio unakuwa katika hali ya maangamivu na mbaya. Sasa fikra ya kwamba hizi adhabu tunazozipata na mambo yanavyokwenda ni kwa sababu ya makosa waliofanya baba yetu nani, Adam na mama yetu Hawa. Qur'an al-Karim inakataa jambo kama hilo. Mwenyezi Mungu anatuambia katika surati An-Najm, wala taziru waziratun wizra ukhra, wala haibebwi dhambi ya mtu kuhamishiwa mwingine. Kila mtu kwa dhambi lake atahukumiwa, kwa sababu Mwenyezi Mungu kashatuongoza, inna hadainahu sabila imma shakiran wa imma kafura. Sasa mipango ya kukufuru inatokana na wewe mwenyewe na mipango ya kushukuru inatokana mwenyewe, kwa sababu Mwenyezi Mungu ameleta miongozo, mitume yake ameleta na vitabu vyake amevishusha, ili kwamba wewe upate mwongozo. Ni jaribio, umeumbiwa mambo ambayo ya sharishari kwako ni nini? Ni fitna, jaribio kwamba ile elimu uliopewa utaitumia katika njia ya ile aitakayo mwenyewe muumba ikuongoze, au utaitumia katika njia ambayo aitakayo nani, sheitani ikupotoshe. Hivi ndio ilivyo. Lakini kusema kwamba adhabu tunazipata hizi ni kwa sababu makosa yao wao, hapana. Na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kila kitu anafanya kwa hikma yake. Alipokuwa ameweka mtihani, alikuwa anamjaribu mja wake, alipokuwa amefeli, yale aliyomwandalia ilibidi yageuzwe kwa sura nyingine. Sio kwa maana kwamba kwa kuwa yeye amekosea basi wanadamu wote sasa inabidi wapate adhabu. Ukiwa sasa na wewe umekosea mwenyewe kama mwenyewe ndio utapata adhabu, sio kwa sababu adhabu ya yule kosa ya yule alifanya na wewe ndio uadhibiwe. Kitabu chetu Al-Qur'an Al-Karim linalikataa jambo kama hilo. Labda ni fikra tu ya watu wachache wanawaza namna hiyo. Na ndio mara nyingine hata sisi katika maisha yetu ya kawaida atakwambia labda sio fulani bwana kadha kadha, la bwana, qaddara Allahu ma shaa faal. Mwenyezi Mungu amekadiria kitakacho ndio kinakuwa, sio walakin walakin. Ile lakini mimbabi shaitani. Ukishasema bwana hivi hivi, lakini ile lakini ni mimbabi shaitani. Allahu taala alam. Mwenyezi Mungu atuongoze katika njia iliyonyooka, tuliopatia atupe malipo mema na tuliokosea atusamehe, kwani alkamalu lahu faqat wa huwa waliyu tawfiq. Wa sallallahu alaihi wasallam. Al-Fatiha. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Alhamdulillah rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin. Allahumma faqihna fid din wa 'allimna ta'wil tafasir warzuqna al-'amala fihi ya rabbil alamin. Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammad nabiyil ummi wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Alhamdulillahi rabbil alamin.